Malumbano baina ya madiwani wa zamani katika kaunti ya Kisii kuhusu madai ya ufisadi yanazidi kutokota. Hii ni baada ya kikundi kimoja kupanga kuwasilisha malalamishi kwa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kufuatia ubadhirifu wa fedha katika bunge la Kisii. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Cheche za maneno zinaendelea kushuhudiwa miongoni mwa wawakilishi wadi wa kitambo waliohudumu katika bunge la kaunti ya Kisii. Kisa na maana ni kwamba kuna kikundi kimoja cha wawakilishi wadi waliopeleka serikali ya kaunti ya Kisii mbele ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuchunguza kile wanachokidai kwamba ni ubadhirifu wa fedha katika serikali ya kaunti hiyo.
Kuhusishwa kwa statements ambazo zimetolewa kwa vyombo vya habari ya kwamba tulihusika na ule uthabiti ambao ulifanywa na wengine wetu viongozi tulikuwa nao katika kaunti. Tunakemea hilo jambo na kukasifu kabisa, kwa maana hatukuwa kati ya hao watu.
If otherwise somebody thinks to the contrary, the government has its own machinery in place that has to report to the authorities what has been done wrong as far as the expenditure of Kisii County is done.
Kwa upande mwingine, wenzao waliosafiri hadi makao makuu ya EACC wakiongozwa na George Morara walizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, wakikashifu taarifa iliyotolewa na wenzao wakisema kwamba huenda waliongwa kutoa taarifa hiyo, kwani mkutano ulioandaliwa wakiwemo wote walikubaliana kwa kauli moja kushtaki serikali hiyo na hata wakatia sahihi. Wananchi kwa upande wao wamekashifu malumbano yanayoendelea kushuhudiwa kila kukicha, wakitaka mafisadi washtakiwe bila kujua ngazi zao.
Noordin Haji aingilie hayo maneno kwamba waangalie wale kila MCA, kwa mfano hapa Kisii, waangalie waseme huyu MCA wa hii ward amefanya nini na atuonyeshe ukweli hii ndo amefanya, kuliko kusema hakuna ufisadi na hakuna maendeleo amefanya.
Tunataka kaunti tushughulikie sisi kama wamama wenye tunafanya biashara ndogo ndogo. At least wawe wanatupea kazi kama supplying, at least tunapata pesa tusomeshe watoto.
Huku malumbano yakizidi kushuhudiwa miongoni mwa wawakilishi wadi wa zamani kutoka kaunti ya Kisii, wenyeji wa gatuzi hili kwa sasa wanasema kwamba yeyote atakayehusishwa na maswala ya ufisadi basi sheria iweze kuchukua mkondo wake.